Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara yenye mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Utakuwa nami Ziada Omari, tuungane sote. Nikianza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye leo amewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku tatu. Katika siku yake ya kwanza leo, Rais Ndayishimiye amefanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa pamoja wameazimia kukuza ushirikiano baina ya nchi zao. Maria Baso ana taarifa zaidi.
Rais Ndayishimiye amewasili leo majira ya mchana na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Dodoma mara baada ya kupigiwa mizinga 21 kwa heshima yake pamoja na kukagua gwaride la heshima. Wamekutana kwa mazungumzo ambapo wamekubaliana masuala yanayohusu ushirikiano baina ya nchi zao na kueleza kuridhishwa na uhusiano uliopo baina ya nchi hizi mbili.
Tunamshukuru Mungu, nchi ya Burundi imefufuka kisiasa, kiusalama, jamii na kiuchumi. Idadi ya Warundi wanaorejea nyumbani kutoka uhamishoni ni ushuhuda mkubwa kwamba amani na utulivu vinatawala nchini.
Katika hatua nyingine, Rais Samia ameipongeza Burundi kwa kuimarisha uchumi wao na kuongeza kuwa Tanzania inashirikiana nao katika kukuza ulinzi na usalama kwenye mipaka yao. Kwa upande wake, Rais Ndayishimiye ameipongeza serikali ya Tanzania kwa mchango wake katika kufanikisha malengo ya nchi za Afrika Mashariki pamoja na kuwatunza wakimbizi wa Burundi ambao wamekaa Tanzania kwa miongo kadhaa kwa sasa.
Tulizungumzia kiwanda cha Intracom cha mbolea kinachojengwa hapa Dodoma. Nasi Tanzania tumeshukuru sana kwa Burundi kutuletea mwekezaji huyu, na tumeahidi kutoa ushirikiano wote ili kiwanda kile kimalizike mwakani, kianze kuzalisha mbolea ambayo itatumika Tanzania na nyingine itasafirishwa. Lakini katika hatua nyingine, kama mnavyojua, duniani sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa mbolea na kwamba mbolea imepanda bei sana. Kwa hiyo nilimtuma waziri wa kilimo kwenda Burundi kuzungumza na wenzao, na rais hapa amenihakikishia kwamba loti ya kwanza ya mbolea kutoka Burundi tutaipokea siku nyingi zijazo, ili wakulima wetu waanze na mbolea ya kupandia, alafu mbolea nyingine tutaendelea na mazungumzo.
Kesho Oktoba 23, Rais Ndayishimiye ataelekea Zanzibar ambako atapokelewa na kufanya mazungumzo na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na baadaye kurejea jijini Dar es Salaam Oktoba 24 atakapotembelea bandari ya Dar es Salaam na kukagua ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Maria Baso, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ndatwa ameongoza kikao kazi cha uhamasishaji wa utoaji wa kinga tiba ya ugonjwa wa matende na mabusha, ambapo watu wapatao milioni 4.5 wanatarajia kupatiwa kinga tiba. Revocatus Thomas ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kikao hicho, Ng'wilabuzu amewataja wananchi wanaoishi katika mazingira yenye miundombinu mibovu ndio wenye kupata athari ya magonjwa hayo na kusababisha kutoshiriki katika kazi mbalimbali za kujikimu na maisha yao, na kuomba viongozi kuhakikisha wanatoa hamasa kubwa ili wananchi hao washiriki katika zoezi hilo.
Umekuwa ni tatizo zaidi hasa kwa wananchi wanaoishi kwenye mazingira ambayo yana miundombinu duni, lakini pia wananchi wa kipato cha chini wakumba sana magonjwa haya, na magonjwa haya yanapotokea kwa kiasi kikubwa yanaweza yakaleta hali ya ulemavu au kumpunguzia mwananchi uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo tuna jukumu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wetu ili waweze kushiriki kwenye zoezi hili la kinga tiba. Sasa unaweza ukajikuta umechanganya kidogo, umesema chanjo, lakini hii inaitwa kinga tiba. Chanjo na kinga tiba ni vitu viwili tofauti. Kwenye chanjo tiba Kama una vimelea tunatibu hapo hapo. Alafu wakati huo huo kama hauna tunakinga.
Amesema kuwa kwa lengo la mkoa wa Dar es Salaam ni kufikia 90% katika kutoa kinga hiyo, viongozi wanapaswa kutenga fedha za kutosha ili kukamilisha zoezi hilo.
Lengo la mkoa katika zoezi hili, lengo la mkoa katika zoezi hili ambalo litafanyika kwa siku 6 kama ambavyo imeelezwa ni tufike 90%, lakini mimi nina imani kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam na kwa namna ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye kinga tiba mbalimbali, lakini hata kwenye chanjo ambazo tumekuwa tukipokea kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tumekuwa tukifanya kwa 100%, si ndio? Kwa hiyo pamoja na kuwa na lengo la 90%, sisi kama viongozi bado tunawiwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa karibu sana, tunahamasisha umma ili tuweze kuchanja ikiwezekana kwa 100% kwa lengo tulilojiwekea. Lakini nitoe wito pia na rai kwa halmashauri zetu za mkoa wetu wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba wizara imeendelea kutusaidia kupitia wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza zoezi hili la kinga tiba, lakini kila mwaka halmashauri zetu zione uwezekano wa kutenga fedha kwa ajili ya kuendesha zoezi hili hadi hapo tutakapokuwa tumethibitishiwa na wataalamu wetu kwamba magonjwa hayo sio tatizo tena kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa mkoa Dr. Ayubu Kibao amesema tayari wametoa mafunzo kwa watu wapatao 1230, viongozi wa mitaa pamoja na kamati za afya za msingi za halmashauri, na kuwa jumla ya vituo 678 vitakuwepo kwa ajili ya utoaji wa kinga hiyo.
Mpaka sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, timu ziko tayari kwa ajili ya kuendesha zoezi hili. Mafunzo yameshafanyika kwa wale watoa dawa ambao wanaitwa CBD 1230. Mafunzo ya wenye viti wa mitaa tayari yameshafanyika na mafunzo ya watendaji pia yameshafanyika kwa ajili ya uhamasishaji na pia utoaji wa dawa kwa CBD tayari umeshafanyika. Lakini pia vile vile kamati za afya za msingi zimeshakaa, zile za halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili la kitaifa, ambapo Ilala, Temeke na Kinondoni zimeshafanya mafunzo haya, na mpaka sasa hivi tuna vituo takriban 678 ambavyo vitatoa zoezi hili, viko tayari. Kwa hiyo baada ya leo uhamasishaji utakapokuwa unaendelea kwenye sehemu zetu za huko tunakoishi kwenye jamii, tayari utoaji dawa utaanza rasmi.
Revocatus Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeitaka serikali kupitia upya uamuzi wa kuruhusu watu na taasisi binafsi kufungua kesi katika Mahakama ya Afrika. Aklem Kumbata ametuandalia ripoti ifuatayo.
Baada ya maadhimisho ya siku ya haki za binadamu Afrika yaliyoadhimishwa hapo jana, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga ameitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia upya uamuzi wake wa kujitoa katika mkataba wa nyongeza wa Afrika wa haki za binadamu na watu, ambayo ilikuwa inaruhusu mtu na taasisi yoyote kuifikia mahakama hiyo.
Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2019 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya uamuzi wa kujitoa katika ibara ya 34 ibara ndogo ya 6 ya taasisi ya mkataba wa nyongeza wa Afrika wa haki za binadamu na haki za watu, ambayo ilikuwa inaruhusu mtu au taasisi yoyote kuifikia mahakama pale ambapo kuna uhitaji wa kudai haki yake katika mahakama ya Afrika na haki za binadamu na watu. Ni kweli kwamba uamuzi huo ulitushangaza sana wapenda haki wote nchini kwa serikali kujitoa katika kipengele hicho muhimu ambacho kiliweka njia ya kufikia haki. LHRC inapenda kutumia maadhimisho haya kutoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia upya uamuzi wake wa kujitoa katika mkataba huo, kwani itarudisha na kuimarisha heshima Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanda wa kisheria na haki kikanda. Tanzania imekuwa nchi ya pili baada ya Rwanda kujitoa katika mkataba huo unaoruhusu mtu au taasisi kufungua kesi dhidi ya serikali pale ambapo kuna malalamiko ya kuvunjiwa haki yake.
Kwa upande mwingine, Anna Henga amesema kuwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinaishauri serikali kuendeleza utamaduni wa kuripoti hali ya haki za binadamu kwa Umoja wa Afrika.
LHRC inashauri serikali kuendeleza utamaduni wa kuripoti hali ya haki za binadamu kwa Umoja wa Afrika kupitia mfumo wa mapitio ya haki za binadamu Afrika, yani African Peer Review Mechanism, ambapo mara ya mwisho ripoti ya mapitio ya hali ya haki za binadamu ilitolewa mwaka 2013, ambapo utekelezaji wake ulianza rasmi mwaka 2014. Hivyo ni vyema kuendeleza utamaduni huu kwani unaimarisha na kukuza misingi ya haki za binadamu hapa nchini.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya wiki ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT yanayotarajia kufanyika kesho wilayani Kibiti mkoani Pwani, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga amesema kuwepo kwa umoja huo kumechochea kuleta maendeleo ya wanawake nchini. Taarifa kamili na Miriam Olodi.
Katika maadhimisho hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi, huku kauli mbiu ikiwa ni kushiriki kumkomboa mwanamke kiuchumi, kifikra na kisiasa. Akizungumza na Mlimani TV leo, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Mhenga amesema kuwepo kwa Umoja wa Wanawake Tanzania katika sekta tofauti kumeleta mchango katika kuleta maendeleo ya wanawake nchini.
Kongamano au makusanyiko ya wanawake yako mengi na kuna haja nadhani ya kuwa na umoja ambao ni unawachukua watu wengi. Kwa mfano sisi tunafahamu kuna wanawake katika sekta ya azaki, wanawake katika siasa, wanawake katika sekta mbalimbali za uchumi, wanawake, kuna wanawake wabunge wana mtandao wao, kwa kuna mitandao mingi. Lakini yote hii ina umuhimu katika kuonyesha uwepo wa wanawake na michango ya wanawake kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo, hasa haki za kiuchumi, kisiasa, kijamii na haki za kiutamaduni.
Henga amesema kuwepo kwa majukwaa hayo kumewezesha wanawake kuwa na dira na mawazo ya pamoja katika kutatua changamoto zinazowakabili katika nyanja tofauti.
Ni sehemu ya kuweka mawazo pamoja. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba changamoto zinazomhusu mwanamke ni zile zile tu, huwa haziangalii huyu ni amesoma hajasoma, wa kijijini wa mjini, mfanyabiashara, mkulima, zinafanana tu. Kama ni changamoto za malezi ya watoto, kama ni changamoto za uzazi salama, ni wote zinakumba pamoja. Japokuwa wale ambao kidogo wana uwezo ni tofauti kwa sababu wana mabima na nini, atakwenda kujifungua kwenye hospitali ambazo zina mapesa, lakini mama wa kijijini anatembea hapa kwenda kliniki kilomita kadhaa, hata kliniki kwenye haendi, anakwenda siku ya kujifungua tu. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna matatizo kwenye mfumo wa uzazi inakuwa ngumu kuyatambua mapema. Lakini yote hayo tungekuwa kuna majukwaa kama haya mengi zaidi, ingekuwa ni vitu ambavyo changamoto zinaletwa pamoja na namna ya kuzitatua inaongelewa kwa pamoja.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo ametoa wito wa kuunga mkono kuendelea kuwepo kwa majukwaa hayo ili kuongeza wigo mpana wa majukwaa jumuishi bila kujali tofauti zao.
Kwamba majukwaa haya ni mazuri, yaendelee kuwepo. Umoja wa Wanawake Tanzania uendelee kuwepo na unga mkono 100%. Lakini kuwe na majukwaa pia ambayo ni jumuishi zaidi. Yanajumuisha wanawake wote katika marika yote. Inaweza ikawa katika kanda, inaweza katika kanda kwamba sasa hii ni ya wanawake wote bila kujali huyu yuko katika sekta gani. Ile itasaidia sana kuongeza issues kwa pamoja na kujadiliana kwa pamoja.
Miriam Olodi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Benki ya NMB imeendesha draw ya awamu ya pili ya kampeni ya Bonge la Mpango ambayo imewawezesha wateja 12 kujinyakulia zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslimu. Kwa taarifa zaidi tuungane na Damian Mnyikwa.
Katika duru hii iliyochezeshwa tawi la NMB Magomeni, jumla ya wateja 12 wamejinyakulia zawadi ya fedha taslim pamoja na pikipiki ya miguu mitatu. Meneja wa benki ya NMB tawi la Magomeni, Mary Marungi, Amesema zawadi hizi zinalenga kumwezesha mteja kuwa na tabia ya kuwekeza akiba.
Imeileta kwa ajili ya kuwawezesha wateja wetu waweze kuweka akiba katika akaunti zao. Kwa kuweka akiba kutawasaidia kwa ajili ya matumizi ya baadaye, lakini pia watapata bahati wachache kwa ajili ya kupata zawadi wiki. Na katika draw hizo tutapata washindi 10 ambao watapata pesa taslimu, lakini pia tutapata washindi wawili ambao wao watapata zawadi ya pikipiki za miguu mitatu almaarufu Toyo. Hii yote ni kwa ajili ya kumjengea mteja wetu uwezo wa kujua kuwekeza. Yaani tusipate hela tu na kuitumia yote, bali tujue kuiweka ili iweze kupata faida.
Katika hatua nyingine, anatoa wito kwa Watanzania kuwekeza katika taasisi za kifedha ili kutengeneza kipato ambacho kitawawezesha kuanzisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Una plani kwa maana unawekeza, labda nitawekeza baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili, then nitakuwa na kiasi ambacho kitanitosha kufanya maendeleo ya aina fulani. Kwa hiyo wateja wetu tuwe na utamaduni wa kuweka kwa ajili ya maendeleo ya mipango yetu ambayo tumeipanga sisi wenyewe.
Naye Pendo Mfuru ni afisa msimamizi toka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBI.
Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hii draw inachezeshwa kihalali kabisa, na watu wote ambao wataweka pesa na watabahatika kuingia kwenye draw hii ya NMB, tutahakikisha kwamba wote mnapata zawadi zenu kihalali kabisa.
Kutoka Dar es Salaam, jina langu ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Damian Mnyikwa kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine ni jukwaa la utu wa watoto CDF kwa ushirikiano na shirika la Msichana Empowerment Kulia la nchini Kenya wameendelea na kampeni za kutokomeza ndoa za utotoni katika maeneo ya mpaka wa Kenya na Tanzania. Kampeni hizo zinahusisha maafisa ustawi wa jamii, vyombo vya usalama, wazee wa mila na wadau wengine wa haki za mtoto wilayani Tarime. Ripoti ifuatayo inafafanua zaidi.
Jioni imewadia hapa wilayani Tarime mkoani Mara, na familia hii inaandaa mlo wa jioni kwa ushirikiano. Wote ni wahanga wa ndoa za utotoni. William Mwita akiwa na umri wa miaka 16 pekee tayari alimuoa Belsa Msofe ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 15 pekee. Na ndoa yao haikuwa na amani bali shari, kwani Besa hakuwa tayari kwa ndoa.
Kwa kweli kipindi hicho sikuwa kama nimefikisha umri wa kuingia katika ndoa, wala nilikuwa sijahiari, maana nililazimishwa na wazazi. Wazazi ndio walikuwa chanzo mpaka mimi kuingia katika ndoa. Maana kumbuka nilimaliza la saba ili niende form 1, baba akasema hana hela ya kunisomesha, akaniambia yeye anachohitaji anataka nioze.
Kitu ambacho kilikuwa kinanipelekea nampiga mke wangu, kwa sababu kwanza kabisa akili yangu ilikuwa haijakomaa na uelewa sana nilikuwa sina, na elimu ya kuishi na ndoa, umuhimu wa ndoa, na ndoa hii ni ndoa gani na hii ni ndoa gani nilikuwa sielewi.
Afisa wa ustawi wa jamii wilayani hapa Tarime anakiri kuwa ndoa za utotoni bado ni tatizo kubwa.
Kati ya kesi 10 zinazoripotiwa katika kitengo cha ustawi wa jamii ambazo zinahusisha ukatili wa kijinsia katika familia, kati ya hizo kesi 9, yani kati ya watu 10 wanaoripoti, 9 kati yao ni wale ambao ni wahanga wa ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Na hii inatokea kwa sababu wanaolewa wakiwa wadogo, wakiwa bado hawajajitambua, wakiwa bado katika rika balehe. Kwa hiyo wanapoolewa na kwenda katika zile familia au katika familia zao, bado wanakuwa na yale mambo ya kitoto. Kwa hiyo mwisho wa siku hawawezi wakawajibika ipasavyo kama kina mama au kina baba. Kwa hiyo mwisho wa siku mgongano wa maslahi au mgongano baina ya wenza unatokea.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la UNICEF za kati ya mwaka 2010 na 2017, Tanzania ni nchi ya tatu kwa kuwa na kiwango cha juu Cha ndoa za utotoni Afrika Mashariki baada ya Sudani Kusini na Uganda. Aidha, tatizo la ndoa za utotoni wilayani Tarime, mkoa jirani na nchi ya Kenya, linachangiwa na mwingiliano wa tamaduni za watu wanaoishi mipakani.
Wazazi wengi au walezi ambao wamekuwa wakikwepa mkono wa sheria, jeshi la polisi limekuwa likiwatafuta wazazi ambao wameozesha watoto wao na wamewanyima haki ya kusoma, wametolewa shuleni. Huwa wanawachukua hao watoto na kuwapeleka katika eneo la Migori na kuvuka mipaka. Hii yote ni kukwepa mkono wa sheria, na wamekuwa jeshi la polisi likitafuta vithibitisho kwamba ni nani aliolewa au ni nani pia alipewa ujauzito. Imekuwa hakuna ushahidi ambao unapatikana kwa sababu hao mabinti wameshapelekwa katika nchi jirani. Kwa hiyo tunafanya kazi na jeshi la polisi kuona kabisa tunadhibiti kwanza vitendo hivi visitokee, na ndio maana tunatoa elimu basi mashuleni ili hao watoto wenyewe kwanza waanze kusimama na kupinga ndoa za utotoni, wasiolewe mapema kwa sababu wananyimwa haki yao ya elimu, haki ya kucheza na haki ya kuchangamana wao wenyewe.
Shirika la CDF kupitia kampeni zake limefanikiwa kuwafanya William Mwita na Besta Msofe kuwa miongoni mwa mabalozi wake wa kupinga ndoa za utotoni katika jamii wanazotoka, ikiwa ni juhudi za kuhakikisha kuwa hakuna msichana atakayeolewa akiwa na umri mdogo siku zijazo baada ya leo. Seleman Mainya, Mlimani TV.
Katika kusherehekea miaka 59 ya uhuru wa nchi ya Uganda, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Liberata Mulamula amesema katika kuendeleza mahusiano baina ya Uganda na Tanzania watahakikisha sekta za kibiashara zitakuwa endelevu katika uwekezaji. Taarifa zaidi na Sofia Malafi.
Waziri Mulamula ameyasema hayo katika hafla ya kusherehekea miaka 59 ya uhuru wa nchi ya Uganda iliyoandaliwa na balozi wa nchi hiyo hapa nchini Tanzania na kuhudhuriwa na mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali hapa nchini jijini Dar es Salaam.
Hasa katika mahusiano yetu. Katika mahusiano yetu kuanzia enzi za Mwalimu mpaka sasa mahusiano ni mazuri sana, na tunaposherehekea hii miaka 59 inaonyesha kwamba nchi zetu zimekuwa pamoja. Na mnakumbuka hata wakati wa vita vya Idi Amin, Mwalimu alisema tutampiga, tutampiga, na kweli tukamuondoa. Kwa hiyo sisi uhusiano wa Tanzania na Uganda ni wa kindugu, ni wa kidamu, na mnajua kwamba Uganda ilipo inakuwa mpaka wao na Tanzania. Bahati nzuri mimi natoka sehemu za huko ambao kwa hiyo sisi kama Watanzania, kama Waganda, hii mambo ya mpaka huwa haina maana kabisa. Ni karibu, ni kwa watu wa moja, lakini pia katika watu, lakini pia serikali katika awamu zote. Tangu alivyoondolewa Idi Amin, kwa kweli tumekuwa na uhusiano wa karibu sana. Na mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ziara yake ya kwanza kutoka nje alienda Uganda. Alienda Uganda na wakati ule of course ndio ilikuwa na nani wanazindua ile ujenzi wa bomba la mafuta kubwa. Kwa hiyo baada ya hapo ya kuzindua tu, ilikuwa kama miezi miwili baada ya kuchukua nafasi ya urais. Lakini baada ya kutoka Uganda, Mheshimiwa Mzee Museveni naye akaja huku kuweza kukamilisha ile mikataba yote ya kuanza ujenzi huo. Kwa hiyo kwa kweli sasa tumekuwa na mahusiano ambayo yamekuwa of course inasema ya kiserikali serikali, lakini sasa hivi ni mahusiano ya kibiashara, ya kiuchumi na uwekezaji. Na huu ni mradi mkubwa sana. Na watu walitupendelea sana hao. Maana wangeenda kusema tupitishe Kenya, lakini wakaupitisha kwetu. Kwa hiyo ule nani wanatoka Hoima, Tanga, kwa hiyo ni mradi mkubwa sana.
Richard Kabonera ni balozi anaiwakilisha nchi ya Uganda hapa nchini Tanzania, pamoja na kushukuru kwa mahusiano mazuri katika utendaji kazi na nchi ya Tanzania, anaelezea mafanikio mbalimbali yaliyopatikana baada ya kupata uhuru wa nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na mfuko wa hifadhi ya jamii wa nchini Uganda ulivyowekeza hapa nchini kupitia makampuni mbalimbali.
Uganda, our Social Security Fund invests over $800 million in Tanzanian companies. 800 million. The Tanzanians export, last year exported $750 million worth of exports, and we imported less. So when we cooperate with Tanzania, it's actually beneficial. $800 million invested in various companies by our pension funds.
And they pay taxes. Actually, they are about number 6 or 7 in payment of taxes. But also the exports. Tanzanian exports to Uganda have been growing tremendously.
Pia Balozi Kabonero ameipongeza Tanzania kwa namna inavyoendelea kuhamasisha wananchi kulinda amani ambayo ndiyo nguzo muhimu katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Linda amani yenyu. Unajua kwa nchi za Afrika vita imeharibu vitu vingi, na sisi tunajua hatari ya vita. So nyinyi kulinda amani, na mlikuja huko kwetu mkatukomboa. Sasa tumeanza na sisi development, lakini amani ni muhimu sana kwa jumuiya yetu na tuilinde sana.
Nchi ya Uganda ilipata uhuru wake mnamo tarehe 9 Oktoba mwaka 1962. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika habari za kimataifa, Ethiopia imefanya shambulio lingine la anga katika mji mkuu wa Tigray, Mekelle, ikiwa ni mara ya nne wakati serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed ikipambana na waasi kwa karibu mwaka mmoja. Kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa, tuungane na Husna Kondo.
Ethiopia imesema imefanya shambulio lingine la anga kwenye mji mkuu wa Tigray. Shambulio hilo lilikuwa la nne la aina hiyo wiki hii katika kampeni ambayo inasema inalenga vituo vya waasi. Msemaji wa serikali Legesse Tulu ameliambia shirika la habari la AFP kuwa shambulio hilo la hivi karibuni lililenga kituo kinachotumiwa kama mafunzo ya kijeshi kwa wapiganaji waasi wa TPLF. Hata hivyo, haijafahamika wazi iwapo shambulio hilo liliweza kuipiga shabaha liliyoilenga. Msemaji wa TPLF Getachew Reda amesema mfumo wao wa ulinzi wa anga ulifanikiwa kuzuia shambulio dhidi yake. Reda ameongeza kuwa hiyo ni mara ya tatu kwa jaribio la shambulio la anga dhidi yao. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed imekuwa ikipambana na waasi wa TPLF kwa karibu mwaka mmoja, japo jimbo la Tigray limekuwa na utulivu kidogo kuanzia mwezi Juni baada ya waasi hao kuchukua udhibiti wa eneo kubwa la kaskazini mwa Ethiopia. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kuheshimiwa kwa haki za wanawake chini ya utawala wa Taliban nchini Afghanistan na duniani kote. Guterres ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba wanahitaji kupambana kulinda haki za wanawake na wasichana. Katibu mkuu huyo amesema visa vya haki za wanawake kukiukwa vimekithiri nchini Myanmar, Ethiopia, Mali, Yemen na sehemu nyingine duniani zenye mizozo. Amesema mafanikio walioyapata wanawake na wasichana kabla ya utawala wa Taliban, ikiwemo haki ya kusoma, yameanza kupotea. Tangu kundi la Taliban lenye msimamo mkali wa dini kuchukua madaraka mwezi Agosti, limewazuia wasichana kurudi shule japo imewaruhusu wavulana kurejea darasani. Kiongozi huyo wa Umoja wa Mataifa amesema umoja huo utasalia Afghanistan na kuendelea kutetea haki za wasichana na wanawake katika mazungumzo yao na utawala wa Taliban. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametishia kuwafukuza mabalozi wa Marekani, Ujerumani na wengine wanane wa mataifa ya Magharibi baada ya mabalozi hao kutoa taarifa ya pamoja kumuunga mkono mwanaharakati aliyofungwa. Erdogan amewaambia waandishi wa habari kuwa amemwagiza waziri wa mambo ya nje kuwa Uturuki haiwezi kuwa mwenyeji wa mabalozi hao. Mabalozi 10 waliotoa taarifa ya pamoja mnamo siku ya Jumatatu iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii nchini Uturuki ikisema kukamatwa kwa kiongozi huyo wa asasi za kiraia kunaipaka tope Uturuki. Mwanaharakati Osman Kavala mwenye umri wa miaka 64 amekuwa gerezani tangu mwaka 2017 bila kuhukumiwa na amekuwa na alama ya kile wakosoaji wanasema ni mfano wa Erdogan kutovumilia ukosoaji. Kavala amekabiliwa na msururu wa mashtaka yanayohusiana na maandamano ya kuipinga serikali mwaka 2013 na jaribio la mapinduzi ya kijeshi lililoshindwa mwaka 2016. Nikiripoti habari za kimataifa, jina langu ni Husna Kondo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za michezo na burudani. Tumerejea tena mtazamaji kutoka kwenye mapumziko mafupi na sasa ni anga za kimichezo. Michezo ya marejeano ya ligi ya mabingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika inatarajiwa kutimua vumbi wikendi hii, ambapo timu zitakazofanya vizuri kwa upande wa klabu bingwa zitatinga hatua ya makundi. Taarifa zaidi na Mohamed Shomvi.
Dira ya michezo kimataifa inaianza barani Afrika ambapo wikendi hii michezo ya marudiano ili kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kwa ligi ya mabingwa upande wa vilabu itaanza leo kwa Zamalek akiwa nyumbani na kumkaribisha Tusker ya nchini Kenya, huku michezo mingine kupigwa hapo kesho na Jumapili. Simba Sports Club kutoka Tanzania ndio mwakilishi pekee aliyebaki baada ya Yanga kutolewa nje katika mashindano hayo. Simba katika mchezo huo ataingia na faida aliyoipata kwa mchezo wa kwanza kuondoka na ushindi muhimu wa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana kwa jumla ya goli 2-0, huku upande wa shirikisho Azam wao wamemfuata Pyramids na Biashara kwenda kuwavaa Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Kunako timu ya wanawake Twiga Stars inarudiana na wadada kutoka Namibia baada ya Twiga Stars kuruhusu mchezo wa kwanza kufungwa nyumbani goli 2-1. Na nikipaa kunako uga wa bara la Ulaya, wikendi ya visasi itakuwa ni Jumapili ambapo kutakuwa na michezo mikubwa miwili ya maasimu katika soka na itakayovuta hisia za watu wengi duniani. Katika EPL, mashetani wekundu wa Manchester United wanaosuasua watawalika wapinzani wao wa kukata na shoka Liverpool katika dimba la Old Trafford, huku majogoo hao wa jiji la Liverpool wakionekana kuwa hatari na tishio kwa msimu huu kupitia mshambuliaji wao machachari Mohamed Salah, na wakati Manchester wao wakiwa na tumaini la fundi wa mpira Cristiano Ronaldo. Mchezo mwingine utatokea kule nchini Uhispania. Barcelona bila ya Messi kwa mara ya kwanza katika El Clasico watawavaa mahasimu wao Real Madrid katika dimba la Camp Nou majira ya saa 11 na dakika 15. Barcelona akiwa dhaifu hal baada ya kuonekana kutoanza msimu vizuri, na Madrid ambaye anasuasua msimu kwa kuanza vibaya ataingia kwenye mechi hiyo akijikongoja kwa ushindi mnono wa goli 5 aliopata mechi za juzi za UEFA Champions League, wakati Barcelona alipata ushindi mwembamba wa goli 1 tu. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Mohamed Shomvi.
Mtazamaji, tumefika tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, ulikuwa nami Ziada Omari. Asante.